Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna jambo ambalo jana wakati naongea hapa YouTube sikuliweka vizuri. Niliongea kwamba usiache wokovu pamoja na mazingira yoyote utakayokutana nayo. Katika moja kati ya sentensi zangu niliongea kwamba wokovu ni maisha yatakayokufanya uishi kipwekepweke au uishi peke yako, yani uwe ni kiumbe ambaye utakuwa hauna support ya kundi kubwa la watu, alimadamu wale watu wao ni waovu. Hasa huenda wengi hamkunielewa kwa sababu nilivyoenda mbele sikurudi kuichambua na kuielezea ile sentensi. Leo nimekuja nikurekodie clip na nikueleze maana ya kile nilichokuwa nakimaanisha pale. Nilikuwa namaanisha nini? Nilichokuwa namaanisha ni kwamba mara nyingi watu wanaingiza wazo la kuacha wokovu kwa sababu wanachokiona ni kwamba watu ambao hawajaokoka ni watu ambao wana mobu, wana kundi kubwa la watu ambao ni kama linawafariji, ni kama linaweza likatokea siku ya tabu yao, ni kama linaweza likawasaidia kwa mambo mbalimbali. Wakati ukija kwenye imani, ukija kwenye wokovu, ukija kwenye maisha ya imani, tunakwambia imani inatakiwa ikufanye ujitegemee na utegemewe. Imani inatakiwa ikufanye ujitegemee na utegemewe. Acha nikusomee maandiko kabla sijaenda mbele sana. Nikusomee maandiko. Imani inatakiwa ikufanye uwe ni mtu unayejitegemea na unategemewa. Katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 33, Paulo anasema sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Imani au wokovu unatakiwa kufanya wewe ni mtu unayejitegemea na unategemewa. Ndio maana Paulo anasema ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Manake mikono yangu imefanya kazi, imetengeneza pesa au imetengeneza kitu cha kula mimi na chakula wengine, imetengeneza kitu ambacho mimi najitegemea na kuwategemeza wengine walio karibu na mimi. Hiyo ndio imani, ndio imani ilivyo. Sasa wengi huwa mnaona wokovu mgumu kwa sababu ukija kwenye wokovu ni kweli tunaweza kwa kusapoti baadhi ya vitu, lakini baada ya hapo tutakwambia wokovu na imani inatakiwa ikufanye ujitegemee na utegemewe. Hapo ndipo ambapo unaanza kuona mbona ni kama wanaotenda dhambi wanapewa pesa, akifanya tu malaya anapewa pesa kirahisi. Mbona ni kama mtu akifanya tu wizi anapata pesa kirahisi. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe haujataka kuingia kwenye mfumo wa kujitegemea na kutegemewa. Haujataka. Na ukitaka ufike kwenye kujitegemea na kutegemewa, lazima moja kati ya kigezo uwe ni mtu ambaye hauchagui kazi ya kufanya, hauangalii status au maisha uliyowahi kupitia, hauangalii elimu ulionayo, hauangalii watu wanakuonaje, hauangalii wewe ni mhubiri mkubwa au ni mdogo. Yaani hauangalii. Mtu mmoja alisema kwamba ukiwa ni mchungaji au unaongoza watu na hauna kazi ya kukuingizia kipato chako, kwa vyovyote vile lazima utakuwa mwizi. Unaweza ukaanza kuwakopakopa washirika, utawakopa, baadaye utaanza kuwatengenezea visa ambavyo havipo, ili kwamba waonekane watenda dhambi waondoke kanisani au waonekane umewatenga. Lakini kumbe uhalisia ni kwamba una madeni kwao na hauna njia ya kuwalipa kwa sababu wewe mwenyewe haufanyi kazi. Au utaanza kuambia jamani, mtumike hekaluni, haitakiwa wale hekaluni. Zitakuwepo sentesi za kujitetea na kujinadi kana kwamba wewe unatakiwa upewe pesa au wewe hautakiwi kufanya kazi. Lakini kina Paulo walikuwa wahubiri na walifanya kazi na walijitegemea. Kwa nikwambie, katika moja kati ya eneo linafanya Wokovu uanze kuonekana kitu kigumu ni kutokuwa na kitu cha wewe kuweza kujitegemea, kutokuwa na kitu ambacho wewe unaweza ukala bila kutenda dhambi, bila kutenda dhambi. Hapo ndipo ambapo watu wanaanza kuona mbona ni kama ambao hawajaokoka wanafanikiwa kirahisi, mbona ni kama wao wanaweza wakatenda dhambi na mambo yakaenda kirahisi. Lakini uhalisia na ukweli, hakuna dhambi isiyo na majuto. Utazini, utapewa 10,000, utapewa 100,000, utahongwa, utafanya nini, yote yataisha. Kuna wakati utazeeka uzee wenye laana, utachuja kama kanga inavyochuja, hautaamini. Walikuwepo watu waliitwa waimbaji wakubwa, waliitwa waimbaji maarufu, lakini kutokana na kuto kuzingatia misingi ya utakatifu na imani, mwisho yote wameishia kuzeeka na kuwepo tu mashavu haya tayari mifupa inaanza kuinuka. Huwezi amini watu waliokuwa wanaitwa malkia wa nyimbo za Injili. Mpendwa, mimi nakwambia wokovu, kamata sana, kamata sana msingi wa kujitegemea na kutegemea. Ukifika mahali popote unapoenda, kazi yoyote utakayokuta unafanya, ivamie hiyo hiyo, ivamie, nenda nayo. Ndio misingi ambayo kina Paulo anakwambia usiku na mchana tulitenda kazi. Ndio misingi ya kina Paulo. Wamefika mahali ya kina Paulo wamekuta watu wanachakalika na kazi, wao wamejiunga, hawajashangaa. Katika ile Matendo 18 anasema, baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akafika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi. Naye akafikiria kwao, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Unamwona Paulo ni mhubiri, lakini anakuambia alikuwa anashona hema. Baada ya hapo alikuwa anaenda kwenye mstari wa 4, akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Anahubiri Injili wakati huo huo anafanya kazi, anahubiri Injili anafanya kazi. Ukitaka maelezo zaidi, fuatia clip yangu iliyosema kwamba ili uwe ni mtu ambaye unastawi kila uendako, ili uwe ni mtu ambaye unastawi kila uendako, nimefafanua kwa undani zaidi. Lakini nikwambie, moja kati ya kitu kinafanya watu waache imani, moja kati ya kitu ni kweli, kuna wengine walitabiriwa, waliambiwa wakija kwenye wokovu mambo yataenda, huku Mungu anafanya mambo mwenyewe. Walitabiriwa, walitazamishwa vitu fulani. Ni kweli, hao najua wapo na wakosekani katika jamii, na nitakuja kueleza siku nyingine sababu inayofanya watu waache kusali, waache kumwabudu Mungu, waone Mungu ni kitu cha ovyo. Lakini kwambie wengi kinachofanya waache kabisa wokovu, moja kati ni ulaji. Hawana njia ya kula kwa haki, hawana njia ya kula kwa haki. Aidha anaangalia mimi nimesoma, mimi kuna maisha nitakiwa niishi, mimi nitakiwa niwe ni mtu wa aina fulani, mimi ndoto yangu nilikuwa ni mtu wa aina fulani, lakini kumbe vile vyote uliambiwa tu, wewe ni mtu ambaye wewe ni Mungu ndani yako, wewe unaweza kufanya vyote, wewe unaweza ukafanikiwa katika kila jambo, wewe unaweza ukastawi katika kila jambo, wewe unaweza ukawa na matokeo bora katika kila jambo. Kwa hiyo nachoweza kukwambia ni kwamba ni kweli hata mko watu wengine ambao mnajaribu kuingia kwenye si vikoba, kwenye vikundi. Mimi nakwambie kama kweli umemaanisha kwa Mungu, kama kweli umemaanisha kwa Mungu, kwa sababu wokovu kama wokovu unatakiwa uingize namna ya wewe kumtazama Mungu kuwa yeye ndio kitu bora cha thamani chenye msaada kuliko kitu chochote duniani. Huo ndio wokovu. Wokovu unatakiwa uingize namna ambayo mali itapotea, wenyewe utabaki na thamani. Wokovu unatakiwa uingize namna ambayo mke atapotea, mme atapotea, watoto atapotea, mali itapotea, chochote kitapotea, ila akibaki Bwana pekee atakuwa wa thamani kuliko vitu vyote vilivyopotea. Na wala huyu mtu aliyokoka hatanung'unika kwa sababu kimepotea chochote kutokana na wokovu wake. Huo ndio wokovu. Wokovu unatakiwa uingize namna ambayo utaridhika na kila mazingira. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 hadi wa 10. Utaua pamoja na kuridhika Kwafaa sana, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatutaondoka na kitu. Huo ni ukweli, utabaki hivyo milele, utaua pamoja na kuridhika. Maisha ya usafi pamoja na kuridhika. Maisha ya usafi, Sulemani anasema ni heri watu wanaokula mboga za majani pakiwa na furaha kuliko wanaokula nyama pakiwa na huzuni au pana ugomvi katikati yao. Kumaanisha ni heri anaishi mazingira dhaifu lakini ana Mungu, huyo anakuwa ni bora kuliko anaishi kwenye mazingira yanayoonekana ni kama ni ya kifahari alafu hana Mungu. Najaribu kuongea hapa ni kwamba wokovu wenyewe ulitakiwa ukuingizie namna ambayo uwe tayari kufanya kazi yoyote, uwe tayari kuishi mazingira yoyote, uwe tayari kupita popote, sio kwa sababu ya uzembe. Hapa sizungumzii kupita popote kwa sababu ya uzembe, ni kupita popote kwa sababu imetokea umepita hapo, sio ni mvivu wa kazi na raha na njaa, Mungu ananipitisha kwenye mapito. Ndio maana nikwambie hata nyinyi ambao mnashiriki vikoba, sijui vyama vya kufa na kuzikana, likitokea tatizo itakuwaje? Ndugu, wewe haujamshika Mungu, haujamshika Mungu, haujamshika Mungu. Wakati mwingine naweza nikaja nikaeleza kwa undani vitu, lakini haujamshika Mungu. Mungu halisi, Mungu halisi mpendwa, hategemei wewe utakuwa na company kiasi gani. Mungu halisi yeye mwenyewe ni company ya kutosha. Yeye mwenyewe ni msaada, ni tegemeo, ni ngome, ni maficho. Sulemani anasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wameona kimbilio. Ni ngome, ni maficho. Na ndio maana tunaabudu ili tujifiche matatizo yasitupate, na hata akitupata yeye Bwana awe faraja ipitayo faraja za wanadamu. Kwa hiyo ninachojaribu kuambia hapa ni kwamba maisha ya wokovu ni maisha fulani ya kipwekepweke. Ni maisha fulani watu watakao kuwa karibu nao ni wale tu walio kwenye imani. Watu watakaoweza kukufariji wakati wa magumu ni watu wale ambao mtakuwa mnafanana imani moja. Vinginevyo wengine wote watakuwa na wewe ni moja kati ya mtu mjinga uliyepotea, ni wahovyo. Lazima uwe na msuli wa kuyastahimili hayo yote na kusema hapana, mimi bado nitaendelea na imani. Lakini jambo la pili ambalo ndio ulijue, pamoja na maisha ya kipweke, wewe unajua wokovu sio maisha ya kupewa pewa au kusaidiwa saidiwa. Wokovu ni maisha yaliyojaa kutoa. Heri kutoa kuliko kupokea. Wokovu ni maisha yaliyojaa kutoa, kujinyima ili wengine wapate. Ukiwa na staili ya maisha, wewe unaweza ukaishi kama Paulo alivyosema, nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kwa sababu wewe hata ukiwa navyo haujirundikii ndani wakuone wewe boss au tajiri. Ukiwa navyo unagawa, unafanya wema, unasaidia mtu, unamtoa pale, unamsaidia kile, unamwezesha kile. Yaani wewe uwe navyo usiwe navyo, bado neema na wingu la Mungu nakuwa kubwa sana ndani yako. Tukutane wakati mwingine ambapo nitaenda kukueleza jambo jingine ambalo naamini litakuvusha na kusaidia katika wokovu. Nimekwambia wakati mwingine nitakuja nikwambie kwa nini watu wanaacha kusali au wanaona ibada sio moja kati ya kitu cha muhimu. Yaani mtu anaona nikienda kanisani Jumapili yeye anakaa mwezi mzima haendi tena. Kwa nini watu wanaishi lifestyle kama hiyo? Na huenda hata wewe mwenyewe kama una lifestyle kama hiyo ya ukienda Jumapili unakaa mwezi mzima uendi, utajijua kwamba na wewe uko ndani ya hilo kundi. Lakini wakati mwingine pia kama uko kwenye vikundi vya vikoba, vikundi vya vyama na kufa na kuzikana, wakati mwingine nitakuja kukuambia ubaya ulioko kwenye hivyo vikundi na vina madhara gani kwenye imani, na mtu aliyeshika imani vinaweza vikampeleka akawa na picha gani, na akiviacha